Yesu asiyeshindwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu wetu hashindwi, hajawahi kushindwa. Ndio maana asubuhi ya leo tuko kwa ajili ya kumwabudu. Tunamwabudu peke yake. Tukisema Yesu unastahili sifa, tukisema Yesu unastahili kuinuliwa, tukisema Yesu unastahili kutukuzwa kwa yale uliyoyatenda, kwa yale unayoyatenda na kwa yale utakayoendelea kuyatenda.
Haleluya.
Asubuhi ya leo Yesu unastahili kuabudiwa.
Asante Jehova.
Yesu unastahili kutukuzwa.
Asante Simba wa Yuda. Uinuliwe Bwana.
Yesu unastahili kupigiwa kelele za shangwe.
Asante Jehova Shama.
Yesu unastahili kupigiwa kelele, unastahili kutukuzwa, unastahili kupigiwa makofi mengi, unastahili kupigiwa vigelegele na wanashilo, maana unastahili.
Haleluya, haleluya. Asante Bwana. Uinuliwe Bwana, utukuzwe. Sifa, heshima na utukufu. Uinuliwe Bwana wetu.
Yesu unastahili, unastahili sifa, unastahili sifa Bwana, unastahili kuinuliwa Bwana.
Unastahili sifa, heshima na utukufu. Haleluya. Asante Jehova. Asante Masihi.
Tumeona wema wako, tumeona matendo yako, tumeona ukuu wako, tumeona ukituheshimisha.
Uinuliwe Bwana. Haleluya Bwana. Asante Jehova. Uinuliwe Bwana.
Haleluya.
Oh, ridiabosai kariabori kariabosai.
Ribosakana boko shandararabosi.
Ribobobobobobo rikai sai
Ribosakana bokuriamotanarabosira. Riandararabosaika.
Ribobobobobo kariabosi. Unastahili Bwana. Uinuliwe Bwana.
Niombe funika macho yako, alafu niombe wakati huu. Mfalme mwema, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Mungu watoto wako tunaenda kusikiliza neno lako. Ninaomba neno hili Bwana likafanyike msaada kwa sisi tulioko hapa, lakini pia kwa wote ambao wanasikiliza neno hili kwa njia ya redio, kwa njia ya mitandao ya kijamii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mahali popote pale mtu yoyote alipo anaenda kusikia neno hili, likafanyike msaada katikati ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Likamuinue, likamponye, likambariki, likampe mwanzo mpya wa kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Likafungue kila eneo maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi mtumishi wa Mungu Esther, karibu kwa ajili ya wakati wa neno. Hebu piga makofi mengi na Mungu amtumie vema kama alivyokusudia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe uliopata kibali na neema ya kufika mahali hapa. Na ninaamini Mungu ataenda kukuhudumia kwa namna yake, na ungepiga tu makofi kwa ajili ya Jehova. Haleluya. Inua tu mikono yako miwili juu hapo ulipo na useme asante Yesu. Asante kwa neema yako. Asante kwa kibali chako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya Jumapili hii, siku ya leo, siku yenye nguvu, siku yenye ushindi, siku yenye mamlaka. Ninakuomba Bwana ukaonekane kupitia neno lako. Bwana ukanifundishe kupitia neno lako. Bwana ukanifungue kupitia neno lako. Bwana ukanibariki katika jina la Yesu. Amen. Kamata Biblia yako takatifu na utafungua katika kitabu cha Ayubu. Biblia yako takatifu, fungua kitabu cha Ayubu mlango ule wa kwanza. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 6 tutasoma mpaka wa 12. Tutaruka tutasoma 20 mpaka 22 na mwishoni baadaye tutasoma Ayubu 42:10. Ayubu 1:6-12 nitasoma. Neno la Mungu linasema, ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Ndipo Shetani akamjibu, nisikilize. Mungu alikuwa anazungumza na Shetani, akamuuliza Shetani, je, umetoka wapi? Shetani akajibu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani Na katika kutembea tembea huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu ya yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Mstari wa 20 unasema, ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nalirudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa ubaya. Haleluya. Andika mateso ndani ya kusudi la Mungu. Kichwa cha habari, andika mateso ndani ya kusudi la Mungu. Ukisoma hii habari utaona ilikuwa ni habari ya mtu aliyoitwa Ayubu. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni mwelekevu sana, mtu ambaye anamcha Mungu, tena ni mtu ambaye aliepukana na uovu. Na sio Biblia inayesema, Mungu mwenyewe ndiye alizungumza na shetani akakiri kwa kinywa chake kwamba mwanangu Ayubu ni mtu ambaye ni mwelekevu sana, na mtu ambaye anaepukana na uovu, na mtu ambaye anasimama katika njia zangu kwa uaminifu. Haleluya. Lakini Biblia inazidi kusema kwamba siku hiyo shetani, kuna watu walikuwa wanaenda kujihudhurisha mbele za Mungu, na shetani naye akajichomeka katikati ya wale watu waliokuwa wanaenda mbele za Mungu. Haleluya. So wakati Mungu anamuona shetani katikati ya wale watu, Mungu alimuuliza shetani, je, umetoka wapi? Haleluya. Na umetoka wapi? Kwa maana ya kwamba hili sio eneo lako. Hapa watu wangu ndio walipokuja kujihudhurisha. Wewe unaochangamana nao umetoka wapi? Nisikilize vizuri. Biblia inasema shetani akamwambia, nimetoka huko duniani kuzunguka zunguka. Yaani sikuwa na assignment yoyote maalumu, sikuwa na kazi yoyote maalumu, nilikuwa nazunguka zunguka tu na kutembea tembea huko na huko. Nisikilize nikwambie, Biblia inasema Mungu akamuuliza, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Kumbe kuna wakati Mungu anazungumza na shetani. Nisikilize nikwambie, kumbe shetani na Mungu waga wanakaa wanasema kwa habari ya mambo fulani. Haleluya. Na wakati Mungu anamuuliza shetani habari za Ayubu, tayari Mungu alikuwa anajua majibu ambayo anayo kwa mtumishi wake Ayubu. Haleluya. Na ndio maana aliweza kupata ujasiri wa kuongea na shetani kuhusu hizo habari. Haleluya. Lakini shetani kwa uelewa wake mdogo alifikiri kwamba Ayubu anampenda au Ayubu ni mkamilifu mbele za Mungu, labda kwa sababu Mungu ameachilia vitu vizuri na vikubwa kwenye maisha ya Ayubu, kwamba ikiwezekana vile vitu vikiondoka kwenye maisha ya Ayubu, yamkini Ayubu anaweza kumwasi Mungu. Lakini Biblia inaniambia hivi, Mungu alimruhusu shetani afanye chochote anachotaka kwa habari ya Ayubu, lakini alimpa warning, alimpa sharti moja, akamwambia tafadhali angalia usimguse yeye Ayubu mwenyewe. Na ukiendelea kusoma pale, kuna mistari nimeruka, utaona kwamba ilifikia mahali Ayubu alipitia magumu mbalimbali, akafikia mahali akapoteza mali, akapoteza watoto, akapoteza vitu vya thamani, akabaki peke yake. Na ikutosha pia akapitia magonjwa ambaye kama ingalikuwa ni mimi siku ya leo, inawezekana ningemwacha huyo Mungu, kwa sababu inawezekana ningeona sioni sababu ya kuwa na Mungu ambaye anaruhusu nipitie magumu, anaruhusu nipitie majaribu. Lakini Biblia yangu inaniambia pamoja na hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi.
Na kupitia magumu, pamoja na kupitia changamoto, pamoja na kupitia magonjwa na arabakanta, pamoja na kupitia majeraha ya majipu mwili mzima, lakini Ayubu bado alisimama mbele ya Mungu akasema, Bwana wewe ndiye ulionipa vitu vyote hivi. Bwana wewe ndiye ulionipa watoto. Bwana wewe ndiye ulionipa mali. Bwana wewe ndiye ulionipa ng'ombe. Wewe ndiye ulionipa punda. Wewe ndiye ulionipa kila kitu. Hata hii afya ambayo ninateseka nayo sasa hii ni wewe ambao ulionipatia. Kama vyote vimetoka kwenye maisha yangu, basi jina lako liabudiwe, jina lako lihimidiwe. Siwezi kukuacha wewe, siwezi kuacha njia zako, bado nitasimama katika kweli, kwa sababu ninaamini unaweza tena, kwa sababu ninaamini unaweza kuniponya, kwa sababu ninaamini unaweza kunitetea. Riba kantarabosai. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wakati nasoma hii habari nikagundua kumbe kuna saa tunapitia mateso. Haleluya. Kumbe kuna saa tunapitia magumu. Kumbe kuna saa tunapitia majaribu. Kumbe kuna saa tunapitia vita. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu moja tu. Mungu ameruhusu upitie hayo ili kwamba utakapovuka liko kusudi ambalo ameweka ndani yako, kwamba ukivuka tu hayo mateso unaenda kulifikia na utukufu unarudi kwake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu mwenyewe ndiye aliyeruhusu shetani akajaribu maisha ya Ayubu. Sio kuna mtu anaelewa hapa. Kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana Mungu angemwambia shetani, usinichezee. Ayubu ni mtoto wangu mzuri sana. Sijawahi kuona kama Ayubu katika dunia, kwa sababu amesema. Kwa hiyo ninakuomba achana na Ayubu, usimguse, kwa sababu tayari Mungu alikuwa anajua hata kama Ayubu angepitia magumu kiasi gani asingeweza kumwacha, lakini Mungu akaruhusu Ayubu apitie yote hayo ili wakati anavuka utukufu unarudi kwake. Nisikilize nikwambie, na inawezekana Mungu alitaka kumpa Ayubu vingi zaidi ya vile vya mwanzo, akasema wacha ashinde ili jaribu, ili kwamba atakapovuka nitampa vingi zaidi ya mwanzo. Inawezekana kuna saa unapita magumu, sio kwa sababu umemtenda Mungu dhambi, sio kwa sababu kwamba Mungu hakuoni, wala sio kwa sababu Mungu amekuacha. Ni kwa sababu tu Mungu anataka akupime, Mungu anataka aone imani yako, Mungu anataka aone ujasiri wako, ili wakati unavuka akakupe vingi zaidi ya ulivyovuka. Na mimi ninaamini hata kama unapitia majaribu, lipo kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Lipo kusudi la Mungu ndani ya kile unachopitia. Watu wengi waga tunafikiri kwamba wakati unapitia hali ngumu, wengi, hata mimi nilikuwa mmoja wapo, unahisi kwamba Mungu haoni. Haleluya. Au unahisi kwamba Mungu hasikii. Yamkini unaweza ukawa pia unamuomba Mungu sana katika hayo magumu unayopitia, lakini hauoni majibu ya maombi yako. Haleluya. Hauoni matokeo ambayo ulikuwa unatamani kuona. Na unaweza ukafikiria kwamba huyu Mungu wangu mimi hanisikii. Haleluya. Au inawezekana nimefanya dhambi kubwa sana ambayo hii dhambi inamfanya Mungu aniadhibu. Haleluya. Kumbe Mungu anakuacha. Haleluya. Mungu anakuacha upitie kwenye hayo. Mungu anakuacha kwa sababu hilo ni darasa ambalo anakupitisha ili akuandae, anakupitisha ili akutengeneze, anakupitisha ili kwamba akupe ujasiri, anakupitisha ili kwamba akupe ushujaa, akupe uimara. So wakati unavuka na kufika kwenye ile hatima kubwa ambayo yeye anataka ufike, utakuwa tayari uko imara, utakuwa tayari uko jasiri, utakuwa tayari unaweza chochote. Hata kama itapita changamoto kiasi gani, hautaweza kuanguka kwa sababu tayari ulishanolewa na ukawa na nguvu na ujasiri. Ungempigia Mungu makofi ya shangwe. Haleluya. Mungu mwenyewe anaweza akaruhusu kitu. So wakati unapitia vitu vingi kwenye maisha yako, hebu jaribu kutafakari. Je, kuna kusudi gani Mungu analo ndani ya haya ninayoyapitia? Je, kuna kitu gani Mungu ambacho anataka nikipate kikubwa baada ya kuvuka kwenye haya ninayopitia? Usiishie tu kumnungunikia Mungu. Usiishie tu kumlalamikia Mungu. Usiishie tu kumuona kwamba Mungu hakuoni. Usiishie tu kuona kwamba unapitia mateso labda kwa sababu kuna kitu ambacho ni kibaya ulikifanya mbele za Mungu. Jaribu kukaa ufikiri. Biblia inasema wakati wa magumu kaa ufikiri. Haleluya. Kaa utafakari. Kaa uweze kuchambua kwamba kwenye hii hali ninayopitia katika hili eneo, Mungu anataka kunifundisha nini? Mungu anataka kunionyesha nini? Mungu anataka nitambue nini? Mungu anataka niutambue uweza wake kwa aina gani au kwa namna gani? Haleluya. Kuna wakati unaambiwa tu Mungu anaweza, lakini haujui kwamba Mungu anaweza kwa viwango gani. Kuna wakati unasikia tu kwamba Mungu anaweza kuponya, lakini huwezi kujua kwamba Mungu anaweza kuponya kwa viwango gani. So wakati unapitia magonjwa na Mungu anaingilia kati kukuponya, ndipo ambapo utajua vile viwango ambavyo Mungu anaweza kuachilia uponyaji. Nisikilize nikwambie, inawezekana ukapitia magumu kwenye biashara yako. So wakati Mungu anakuinua, ndipo utajua kwamba viwango vya Mungu vya kumuinua Mungu mtu ni vya aina gani. Ni tofauti na pale ambapo mtu anakuja kukuambia kwa unajua nilipitia hiki na hiki na hiki, lakini Mungu akaniokoa. Kuna mtu anaweza akakwambia kwamba nilipitia majaribu haya na haya na haya, lakini Mungu akaniokoa. Lakini kwa akili ya kibinadamu unaweza usiamini kwamba inawezekanaje kanaje. Inawezekanaje kanaje Mungu akaingilia kati kwenye swala kama hili. Lakini wakati vinatokea kwenye maisha yako, hapo hapo unaweza kuamini kwamba kweli Mungu anaweza. So kuna wakati Mungu anaachilia vitu kwenye maisha yako vikutokee ili uweze kutambua uweza wake kiuhalisia kwako wewe. Haleluya. Utambue uweza wake kiuhalisia kwako wewe. So wakati hata unasimama kuongea na watu, unaongea vitu ambavyo wewe mwenyewe tayari ulishavi experience au tayari vimesha kukuta. Haleluya. Sio kwamba unaongea propaganda, sio kwamba unaongea mashairi, unaongea vitu ambavyo ulivipitia, unaongea mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako. Yaani unamtukuza Mungu kwa sababu alionekana kwako mzima mzima kukupigania katika hilo eneo. Ungempigia Mungu makofi ya shangwe. Ni kwa nini sasa Mungu anaweza kuruhusu mtu ukapitia magumu au ukapitia changamoto au ukapitia mateso kama ambavyo kichwa kinasema? Siku zote mtu mwenye hatima kubwa, haleluya, mtu mwenye kusudi kubwa la Mungu anapitiaga mateso mengi. Hata ukipitia historia za watu fulani fulani ambao wako on top katika maeneo fulani, wewe unaweza kumuona kwa wakati huo yuko top, lakini ukianza kumuuliza historia yako kuanzia ulipotoka mpaka ulipofikia hapo, unaweza ukalia machozi. Watu wengi tunamwangalia tu mtu sasa hivi ni mwalimu, tunamwangalia mtu sasa hivi ni mhubiri, tunamwangalia mtu sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa, tunamwangalia mtu sasa hivi ameajiriwa. Lakini mtu akikwambia behind the scene, yani kwamba huku nyuma, huku ndani kulikuwa kuna vitu gani alivyopitia mpaka akafika hapo, utashangaa. Kwa hiyo wakati unaona unapitia mambo mengi, jua kabisa kwamba uko na kusudi kubwa la Mungu. Haleluya. Jua kwamba una hatima kubwa. Yaani ukimwona mtu anakuambia mimi sijawahi kuumwa, mimi sijawahi kutapeliwa, mimi sijawahi kufanya hiki. Yaani yeye maisha yake tu yanateremka teremka tu. Yaani ujue huyo mtu hana kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa sababu kitu kikubwa chochote ambacho Mungu anaweka ndani yako lazima ukilipie gharama. Nisikize nikwambie, hakuna kitu cha bure. Ni lazima ukilipie gharama. Na gharama ambazo tunazilipia ndio hivyo vitu ambavyo unapitia vinakukwamisha. Unajua ni nini? Hivyo vitu vinakutokea ili kwamba vikukwamishe. Haleluya. So wakati unavivuka, unavishinda, ina maana kile kitu ambacho Mungu alikuwa anataka ukipate unakuwa tayari umeshakipata kwa sababu umeshinda ule mtihani. Walimu wako hapa. Tunawaambiaga watoto wamefaulu bila kupewa mitihani. Ni paka mtoto apewe mtihani, aufanye na usahihishwe. Ukishasahihishwa sasa ndo mtoto anaonekana amefeli au amefaulu. Hatumwangalii tu hivi tuseme huyu amefaulu. Ndivyo hivyo na Mungu alivyo. Lazima akupitishe kwenye darasa lake, lazima akupe mtihani, lazima ufanye mtihani, lazima ausahihishe mtihani, ndipo aweze kuona kwamba huyu mtu amevuka. Haleluya. Siku zote Mungu ni wa utaratibu na hatua. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu na hatua. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu kwake ni hatua. Hakuna kitu ambacho kitakuja kwake kwa from nowhere tu ujikute tu sasa hivi umekuwa mtu fulani. Ni hatua. Kwa hiyo lazima upite kwenye darasa. Kwa hiyo kwa nini Mungu anakupitisha? Anakuwa anakuandaa. Anakupitisha kwenye hilo darasa. Anakufundisha baadhi ya vitu, baadhi ya mambo. Haleluya. Kwa sababu wakati unafika pale mahali anataka kufika, labda anataka uwe mhubiri mkubwa, kuna changamoto ambazo utazipata ndani ya huo uhubiri wako. Haleluya. Kuna changamoto utazipata ndani ya huo ualimu wako. Kuna changamoto utazipata ndani ya hiyo biashara yako. Lakini kwa sababu tayari ulishaingizwa ndani ya darasa na ukalivuka, hizo Changamoto utazishinda katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tayari utakuwa unajua mbinu, kwa sababu tayari utakuwa unajua techniques za shetani za kukuangusha. Kwa hiyo hiyo changamoto itatokea, haitaweza kukuangusha kwa sababu tayari uko imara na unajua nini ufanye. Haleluya, haleluya. Lakini mateso yaliyopo ndani ya kusudi la Mungu ni tofauti na mateso ambayo hayapo ndani ya kusudi la Mungu. Kwa nini? Mateso ya kusudi la Mungu ni tofauti na yale mateso ambayo hayapo ndani ya kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu huwa anatembea na yule mtu. Haleluya. Yaani utayavuka hayo mateso kwa sababu Mungu huwa anatembea na wewe. Hawezi kukuacha. Unajua Mungu, wakati Mungu anaachilia shetani afanye majaribu kwa Ayubu, Biblia inasema kabisa Ayubu alikuwa ni mwenye haki. Hakuwa na tatizo lolote. Yaani hakukuwa na sababu yoyote ya msingi ambayo alipaswa apate hayo mateso. Mtu anaelewa? Yaani hakuwa na kitu chochote kibaya alichokifanya kwa Mungu mpaka Mungu akaachilia mateso, kwa sababu pia dhambi inasababishaga mambo mabaya kwenye maisha ya mtu. Lakini Ayubu alikuwa ni mwenye haki, na mateso yake yalikuwa ni mateso ya mtu ambaye yuko ndani ya kusudi la Mungu. Haleluya. Kwamba Mungu ndio aliyeruhusu kwa sababu ana kusudi ndani ya yule mtu. So mateso ndani ya kusudi la Mungu yanakuwa ni tofauti kwa sababu Mungu anatembea na yule mtu, Mungu anakuwa na yule mtu, anakupa njia za kuyavuka, anakupa techniques za kuvuka, anakupa jinsi ya kusimama. Yani atahakikisha utayapitia, lakini utavuka na utashinda. Yani atahakikisha utaumia ndani mwako, lakini mwisho wa siku utashinda kwa sababu yeye anakuwa pamoja na wewe. Biblia inasema katika Zaburi 34:19, mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Mungu humponya nayo yote. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu ni mwenye haki. Sio kwamba mwenye haki hautapitia mateso. Sio kwamba hapo ulipookoka ukakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi mambo yataenda tu free kwenye maisha yako. Hapana. Tena ndio umetangaza vita kubwa. Kwa hiyo utapitia maumivu, utapitia kupigwa, utapitia kusemwa, utapitia kutukanwa, utapitia kuanguka katika biashara, utapitia kuanguka katika huduma, utapitia mambo mengi, lakini Mungu atakuponya nayo yote. Mungu atakusimamia yote. Mungu atakufanya utashinda, kwa sababu yeye ndiyo mshindi, atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo mateso ya mtu ambaye ana kusudi la Mungu, huyu ni mtu ambaye ni mtu mwenye haki. Hakuna sababu yoyote ya yeye kupitia haya. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anakujaribu, anakupitisha kwenye darasa, huwa anakuwa na wewe. Haleluya. Huwa anakuwa na wewe, anakushindia, anakufanya uvuke, anakufanya usikate tamaa, anakufanya usilegee, anakufanya usianguke. Yani anakupa nguvu, anakupa ujasiri. Unajua kuna wakati mtu unaweza ukapitia vitu mpaka ukakaa ukasema, labda niache tu uokovu, labda niache tu hii kazi, labda niache tu hii huduma, labda kwenye hii ndoa nitoke. Na inawezekana mtu mwingine anatoka kabisa, mwingine anaacha kabisa huduma, mwingine anaacha kabisa kama ni biashara, mwingine anaomba talaka kabisa. Kwa sababu gani? Hayo mateso ya huyo mtu hayakuwa ndani ya kusudi la Mungu, hayakuwa ndani ya mpango wa Mungu, hayakuwa ndani ya kitu ambacho Mungu alitaka baada ya mateso apitie. Na ndio maana Mungu hawezi kuwa nayo na wewe. Na mwisho wa siku mateso ya mtu ambaye hayuko katika kusudi la Mungu waga yanamteketeza huyo mtu. Haleluya. Waga yanamwangamiza huyo mtu. Angalia tu, hata kama kuna watu ambao umeshaishi nao kwenye jamii, ukimwona mtu anavuka, angalia hatima yake kubwa. Mimi napenda kuongelea mfano wangu mimi. Mimi nilipitia vitu vigumu sana. Kwa wanaonijua wanaweza wakaelezea, siwezi kuelezea, ni mengi. Lakini katika hayo niliyopitia Mungu alinipa ujasiri. Katika hayo niliyopitia Mungu alinipa uimara. Hayo mateso mimi hayakuniangamiza, zaidi yalinikomaza. Na kumbe nikaja kugundua kwamba Mungu alikuwa ana kitu kikubwa ambacho alikuwa anataka mimi niwe, na ndio maana alinifikisha huko. Na ndio Esther wa leo unaoongea naye katika jina la Yesu. Ungempigia Mungu makofi ya shangwe. Biblia inasema Ayubu pamoja na yote vile, yote magumu aliyopitia, shida zote alizopitia, upweke aliobaki nao. Ukisoma vizuri hichi kitabu utaona mpaka ilifika mahali mke wake ni kama alikuwa mbali naye, alikuwa amuelewi. Unamtumikia Mungu gani?
Unamwamini Mungu gani? Mungu gani ambao unasimama katika kweli yake ambaye hawezi hata kukuponya na magonjwa? Lakini Biblia yangu inaniambia Ayubu alisimama katika kweli ya Mungu. Alijishusha, alijinyenyekeza, akazidi kusema na Mungu, akazidi kumwamini Mungu kwamba wewe ni Mungu ambaye unaweza. Naomba niongee na mtu mmoja ambaye inawezekana huko unapitia vitu vigumu katika maisha yako. Sijui ninaongea na nani. Inawezekana kuna vitu vimekukatisha tamaa kwenye maisha yako. Inawezekana kuna mambo yametokea ambayo haukuyategemea. Labda ulitegemea hivi lakini kikatokea hivi. Usikate tamaa. Usiogope. Usimtende Mungu dhambi. Haleluya. Usitoke katika kusudi la Mungu. Kwa sababu wakati unapokubali sasa hiyo changamoto ikuangamize, tayari unakuwa umetoka katika kusudi la Mungu. Haleluya. Tayari unakuwa umeshatoka nje ya kile kitu ambacho Mungu alikuwa anataka uwe. Haleluya. Mungu anazungumza na shetani. Mungu mwenyewe anakiri kwa kinywa chake kwamba Ayubu ni mtu mwenye haki, kwamba Ayubu ni mtu mkamilifu, kwamba Ayubu ni mtu ambaye anaepuka uovu. Lakini Mungu mwenyewe huyo huyo ndio aliyeruhusu shetani afanye uharibifu kwenye maisha ya Ayubu. Sio Mungu ndo aliyofanya uharibifu, hapana. Sio Mungu aliyofanya uharibifu. Ni shetani ndio aliyofanya uharibifu. Lakini hakufanya kwa kukurupuka, alipewa ruhusa. Haleluya. Alipewa ruhusa na Mungu kwamba sasa fanya hivi. Na alipewa ruhusa na Mungu, nisikize vizuri. Sio kwamba Mungu alikuwa haamini kwamba Ayubu ni mkamilifu kweli. Shetani yeye ndo alikuwa anaamini kwamba Ayubu inawezekana ni mkamilifu kwa sababu Mungu amemzingira na baraka. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kilichotokea hapa ni hiki, nisikilize vizuri. Kilichotokea hapa ni hiki. Mungu alitaka kumuonyesha shetani kwamba unachokifikiria wewe sicho. Haleluya. Unachokifikiria wewe juu ya mtumishi wangu sicho. Kwa hiyo kumbe kuna wakati Mungu anaweza akawa anaongea na shetani kwa habari yako wewe. Anaweza akawa anaongea na shetani kwa habari ya huduma yako Donald. Anaweza akawa anaongea na shetani kwa habari ya huduma yako Pomboma. Anaweza akawa anaongea na shetani kwa habari ya kazi yako Daniel. Kwamba kupitia kazi yako kuna vitu ambavyo unavifanya kwa Mungu. Kupitia hiyo afya ulionayo kuna vitu ambavyo vinampendeza Mungu kupitia afya yako. Kupitia nguvu ulizonazo unafanya usafi kanisani. Kupitia huduma ulionayo watu wengi wamekombolewa. Kupitia ndoa ulionayo kuna watu wengi wameokoka kwenye ndoa zao. So wakati Mungu anaongea na shetani, yani anamringishia kwamba mwangalie huyu mtu wangu katika ili eneo ni mkamilifu. Na shetani anamwambia nisikilize Mungu, huyu mtu hawezi kuwa mkamilifu kwa sababu umempa hiyo kazi. Ndio maana anakutolea sadaka kwa sababu ana pesa za kutoa. Huyu mtu hawezi kwenda kanisani kwa sababu umempa nauli. Huyu mtu hawezi kufanya usafi kwa sababu ni mzima. Nisikilize nikwambie, Mungu anamwambia shetani, fanya unachotaka. So kuna wakati unaweza ukapitia magumu, kumbe Mungu amemruhusu shetani aijaribu hiyo afya yako. Unapopitia magonjwa unaanza kumwacha Mungu. Unapopitia maumivu unaanza kumwacha Mungu. Unapokosa kazi unaanza kumwona Mungu hafai kwenye maisha yako. Unapokosa watoto kwenye ndoa yako unaanza kuona kwamba Mungu yeye hatendi. Unapokosa amani unaona kwamba Mungu hafanyi chochote. Kumbe Mungu anataka ajitwalie utukufu kupitia hicho kitu alichokupa. So wakati unapitia hayo magumu, tambua Mungu inawezekana anataka ajitwalie utukufu kupitia hii kazi yangu. So pamoja na kwamba sina kazi, kwa chochote nitakachokipata nitatoa sadaka. Pamoja kwamba ni mgonjwa, nitajikongoja hivi hivi, nitaenda kanisani kusali. Pamoja na kwamba sina pesa, nitatembea kwa miguu niende nikamtukuze Mungu, ili kwamba Mungu azidi kujiinua, ili kwamba Mungu ajitwalie utukufu, aseme pamoja na kwamba shetani umemnyang'anya hivi, angalia bado anaenda kanisani, angalia bado anatoa sadaka, angalia bado anafagia, angalia bado ananimbia, angalia bado ananishukuru, angalia bado ni mkamilifu. Basi shetani umeshindwa. Haleluya. Wakati unayashinda hayo, automatically shetani anakuwa ameshindwa. Haleluya. Automatically shetani lile lengo lake linakuwa limekwama, limefikia mwisho. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 11, Utaona jinsi ambavyo Lazaro aliugua ugonjwa. Na Biblia yangu inaniambia vizuri kwamba huo ugonjwa aliougua ilifika mahali akawa hajiwezi kabisa. Haleluya. Akawa hajiwezi kabisa, amelala. Na Lazaro alikuwa ni rafiki mkubwa wa Yesu. Sijui kuna mtu anaelewa maana ya urafiki. Sio urafiki wetu huu ambao leo mnaongea kesho unaenda kumsema mwenzako. Tunasema kusnitch. Unaenda huko pembeni, usimuone mama mchungaji. Usimuone huyu, lakini ni rafiki yako. Hapana. Yule alikuwa rafiki mkubwa wa Yesu. Yaani watu ambao wameshibana. Haleluya. Lakini Lazaro aliumwa. Na akaumwa kabisa kabisa hali ya umauti. Na dada zake wakatuma ujumbe kwa rafiki yake kwamba sasa huyo rafiki yako mpenzi hajiwezi, yuko anaumwa maututi. Wakitarajia kwamba Yesu angeliweza kuacha kila kitu chake alichokuwa anakifanya kwa muda huo, akimbie haraka akamponye Lazaro. Haleluya. Lakini haikuwa hivyo. Hata mimi nilishangaa sana. Nisikie hapa rafiki yangu anaumwa na nina uwezo wa kufanya chochote, nitakimbia. Lakini Biblia inasema Yesu aliwajibu kwamba huo ugonjwa anayeumwa Lazaro sio ugonjwa wa mauti. Yaani kwamba hautamuua Lazaro, ila ni kwa ajili tu ya kitu kimoja, ya utukufu kwa Mungu. Kwamba kupitia huo ugonjwa Mungu akapate kutukuzwa. Kwamba kupitia huo ugonjwa njia za Mungu zikapate kuonekana. Kwamba kupitia huo ugonjwa uweza wa Mungu ukapate kuonekana. Haleluya. Lakini nilishangaa, Biblia inasema kwamba Yesu alikiri kwamba sio wa mauti, lakini Lazaro alikufa. Na sio tu kufa, alikufa akazikwa, akakaa siku kadhaa. Na sio kwamba Yesu alikuwa ajui kama amekufa, alikuwa anajua. Lakini akaacha, akakaa siku kadhaa kaburini, ndipo akaenda kwenye ile familia. Haleluya. Ndipo akaenda kwenye ile familia. Nisikilize nikwambie. Baada ya Lazaro kufa, ndipo ambapo Yesu alimfufua Lazaro. Haleluya. Ndipo ambapo Yesu alimfufua Lazaro. Sio kuna mtu ananielewa? Ndipo ambapo Yesu alimfufua Lazaro. Yaani alimuacha akafa, akaumwa, akateseka, akafa, lakini akamfufua Lazaro kwa sababu moja. Lilikuwa kusudi moja tu kubwa kwenye hayo mateso aliyopitia, ili kwamba Mungu ainuliwe na atukuzwe. So wakati Yesu anamfufua Lazaro, utukufu ulimrudia Mungu, kwamba kumbe Mungu anaweza kufufua watu, kumbe Mungu anaweza kumtoa mtu katika hali ya wafu na kumfanya mzima tena. Na ndipo ambapo Lazaro aliinuka na kuwa mzima tena. Inawezekana unayepitia hayo mambo ili Mungu atukuzwe. Wakati unatoka kwenye hilo eneo, Mungu aliyekutoa hapo atajulikana na utukufu urudi kwake. Haleluya. Mateso ya kusudi la Mungu huwa yana mpenyo. Haijalishi kwamba huo mpenyo utatoka kwa wakati gani. Ninaposema mpenyo, usifikiri kwamba ndio utateseka leo basi kesho unakuwa uko vizuri kwa sababu uko ndani ya kusudi la Mungu. Biblia inasema Lazaro aliumwa, akafa, akazikwa. Na inawezekana hakuumwa kwa siku moja. Inawezekana hakuumwa kwa mwezi mmoja. Inawezekana hakuumwa kwa wiki moja. Inawezekana hata aliumwa ndani ya siku nyingi, lakini mwisho wa siku alifufuka. Inawezekana ukapitia majaribu au magumu kwa siku tatu, kwa mwezi, kwa miaka, lakini iko siku utaenda kutoka kwenye haya majaribu katika jina la Yesu Kristo. Maadamu tu wewe ni mwenye haki wa Mungu, na maadamu tu kwamba liko kusudi la Mungu katika haya unaopitia, na utatoka katika jina kuu la Yesu Kristo. Unajua Mungu wetu anapenda sifa sana. Haleluya. Yaani kama mimi tu au wewe tunapenda sifa. Sasa Mungu je? Mungu anapenda sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna muda tu anataka asifiwe. Yaani vile tu ambavyo alisifiwa kwamba amemfufua Lazaro, yani kwake ilikuwa ni furaha. Kwa hiyo kuna saa nyingine Mungu anataka kukutumia tu wewe kumletea sifa. Haleluya. Sasa ukifeli kumpa Mungu sifa, ina maana tayari umeshafeli.
Na umeshatoka kwenye kusudi kwa sababu haujampatia. Kusudi ilikuwa ni yeye apate sifa na hajapata hiyo sifa. Haleluya. Mateso yaliyo katika kusudi la Mungu. Sababu ya pili tofauti na ya kumrudishia Mungu utukufu. Leo tutafanya sababu mbili tu kufuatana na muda. Mungu anataka kukupa kilicho bora zaidi ya ulichokuwa nacho mwanzo. Haleluya. Ama Mungu anataka kukupa kilicho bora ambacho haukuwa nacho. Hapa nimeongelea vitu viwili. Inawezekana kuna kitu ulikuwa nacho mwanzo, lakini Mungu anataka kukiondoa hicho ili akupe kilicho bora zaidi ya kile ambacho ulikuwa nacho mwanzo. Ama haukuwa nacho kabisa, lakini Mungu hataki kukupa cha ajabu ajabu. Haleluya. Mungu hataki kukupa kitu ambacho yani hakieleweki. Anataka kukupa kilicho bora zaidi. Na ndio maana anaruhusu upitie hizo changamoto ili ukivuka sasa ukipokee kile kilicho bora. Kamata Biblia yako. Fungua Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wake ule wa 6. Tunaanza mstari wa 5. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo, ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ukisoma hichi kitabu utaona kwa habari ya Hana na Penina. Hao wanawake walikuwa wameolewa na mume mmoja. Lakini Biblia yangu inaniambia Penina alikuwa ana watoto, lakini Hana hakufanikiwa kupata watoto. Lakini sababu kubwa hapa ni kwa sababu Mungu mwenyewe ndo aliamua kumfunga Hana tumbo lake. Ndo aliamua kumzuia Hana asipate mtoto. Sio shetani, sio mapepo, sio majini, sio madhabahu za kiganga, sio madhabahu za kichawi. Ni Mungu mwenyewe ndo alioamua kumfunga Hana tumbo lake asipate watoto, na akaruhusu Penina apate watoto. Kwa nini? Mungu alikuwa anamwandalia Hana mtoto aliyekuwa bora. Kwa sababu Biblia yangu inaniambia watoto wa Penina ni watoto ambao walikuwa hawafai, watoto ambaye walikuwa hawampendezi Mungu. Haleluya. Watoto walikuwa wanaenenda kwenye njia mbaya. Lakini baada ya Mungu kuona hivyo akamfunga Hana tumbo ili kwamba Hana aje azae mtoto aliye bora ambaye atampendeza Mungu, ambaye atakuwa ni mtoto wa agano wa kusudi la Mungu. Haleluya. So wakati Penina anamdhihaki mwenzake, Biblia inasema wakati Penina anamdharau, inawezekana alimtukana, inawezekana alikuwa anamfanya vitu vya ajabu ajabu, inawezekana Hana alikuwa akitaka kuwatuma wale watoto, Penina anakataa. Yaani inawezekana alikuwa anamletea majivuno mengi. Mungu aliendelea tu kulifunga tumbo la Hana. Mungu aliendelea tu kulifunga tumbo la Hana ili kwamba aendelee kumtengeneza Samueli aliye bora, ili kwamba aendelee kumtengeneza mtoto wa agano. Lakini Biblia yangu inaniambia wakati Penina anazaa watoto wasiofaa, inawezekana walikuwa mateja, inawezekana walikuwa wavuta bangi, inawezekana walikuwa watoto wasiopenda shule, inawezekana watoto walikuwa wasiopenda kanisani, lakini Mungu alikuwa amekaa kimya anasubiri kumwandaa Samueli mmoja. So Samueli alipotoka alikuwa ni mtoto ambaye alifuta historia za watoto wote wa Penina, alifuta historia za watoto wote wa Elikana, aliweka historia mpya. Alikuwa mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa ushindi, alikuwa ni mtoto wenye utukufu. Nami ninamuomba Mungu wakati analifungua tumbo lako katika hilo eneo, inawezekana ni katika ndoa ambayo umeisubiri sana, inawezekana ni katika uchumi ambao umeusubiri sana, Mungu akakupe uchumi ambao utakapoenda kuupata utafuta historia za uchumi wote wa wale watu waliokudhihaki, wa wale watu waliokudharau, wa wale watu waliokuona ufai, na ukapokea kwa ushindi kama ambavyo Mungu alimpa Hana Samueli. Pokea Samueli wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea Samueli wako katika jina kuu la Yesu Kristo. Wakati Penina anamdhihaki mwenzake, Hana aliendelea kusimama katika kusudi la Mungu.
Kwa sababu alitambua haya mateso sio kutoka kwa shetani. Haya majaribu ninayopitia sio kutoka kwa madhabahu za kichawi. Ni Mungu pekee ameruhusu ili anitengenezee mtoto ambaye atafuta historia zote za watoto ambao wamepita na watoto ambao ninaringishiwa. Inawezekana kuna watu wamefungua biashara sahihi na wanakuona kwamba sahihi wewe hauna chochote, wanakusema kwamba ni ombaomba, wanakusema kwamba hauna chochote. Inawezekana kuna watu wako kwenye ndoa wamepata watoto na wewe uko kwenye ndoa miaka miwili mitatu haujawahi kupata watoto na unapitia mateso magumu, wanakucheka, wanakudharau. Wacha, endelea kusimama mbele za Mungu, endelea kumwomba Mungu, endelea kujinyenyekeza mbele za Mungu, endelea kutokumtenda Mungu dhambi, endelea kujishusha kama ambavyo Ayubu alijishusha. Endelea kumwambia Bwana, wewe ndio uliotoa na wewe ndio uliotoa, jina lako libarikiwe. Utamwona Mungu atakapoenda kufanya kwenye maisha yako, utamwona Mungu atakapoenda kukubadilisha, utamwona Mungu atakapoenda kukufungulia hiyo milango iliyofungwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Mateso ya mtu ambaye yuko ndani ya kusudi la Mungu huwa yana mwisho. Haleluya. Huwa yana mwisho. Sasa haijalishi huo mwisho ni wa muda gani. Haleluya. Haijalishi huo mwisho ni wa masaa mangapi. Lakini habari njema nilionao huwa yana mwisho. Sasa watu wengi waga tunapoteza huo muujiza. Wakati unapitia hayo magumu, unafika mahali unakata tamaa. Unafika mahali unamwacha Mungu. Unafika mahali unakengeuka. Kumbe inawezekana wakati umekengeukia hapo, labda muujiza wako ulikuwa ni kesho au ni kesho kutwa. Kwa hivyo vumilia. Haleluya. Vumilia. Endelea kubaki kwenye kusudi la Mungu. Tusichokijua ni kitu kimoja. Ni kweli shetani anapewa assignment na Mungu afanye kitu katika maisha yako. Ni kweli anaruhusiwa na Mungu afanye chochote kibaya, maanake shetani hawezi kufanya kizuri, kibaya kwenye maisha yako. Lakini nina habari njema asubuhi ya leo. Hata kama ataruhusiwa, lakini waga anapewa mipaka. Haleluya. Huwa anapewa mipaka. Yaani kuna kitu tu ataambiwa na Mungu, hichi usikiguse. Haleluya. Kuna kitu tu Mungu atamwambia hichi hapana. Haleluya. Inawezekana shetani amepewa assignment aharibu kazi yako, lakini Mungu amekuachia pumzi. Mungu amekuachia uhai. Mungu amekuachia nguvu, kwamba unaweza kwa sababu uko na pumzi, kwamba unaweza kwa sababu uko na uhai, kwamba unaweza kwa sababu uko na watu. Mungu anakuachia watu ambao watakuwa na wewe katika hiyo hali, kwamba utaweza kwa sababu Mungu yuko na watu. Amekuachia watu. Na mwisho wa siku muda wake unakuwa una limit. Haleluya. Muda wake unakuwa uko na limit. Kwa hiyo kuna muda shetani ataambiwa sasa basi, hayo mateso kwa huyu mtu yametosha. Muda wako ambao nilikuruhusu ufanye hiki kwa huyu mtu imefika mwisho. Na muda wake ukishafika mwisho, whether amefanikiwa au hajafanikiwa, anabidi akuachie. Muda wake ukishafika mwisho, whether amefanikisha kile ambacho alitaka afanikishe au hajafanikisha, anabidi akuachie. Uko mwisho ambao unaenda kuufikia katika jina la Yesu Kristo. Uko mwisho mkuu ambao unaenda kuufika katika jina la Yesu Kristo. Ile assignment ambayo shetani ameambiwa afanye kwenye maisha yako, ninaona uko mwisho ambao unaenda kufikia katika jina kuu la Yesu Kristo. Unaenda kufika mwisho katika jina kuu la Yesu Kristo. Hayo mateso sasa basi, katika jina kuu la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Tutamalizia, maana leo muda wetu ni mchache. Ukisoma hiyo hiyo Ayubu, tulisema tutasoma 42:10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Hapo alipoombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Hebu pigia neno la Mungu makofi. Nimesema kuna saa Mungu anaweza kuachilia kitu kwenye maisha yako, kumwachilia shetani afanye kitu kwenye maisha yako kwa sababu anataka kukupa kilichokuwa bora zaidi ya kile ambacho ulikuwa nacho. Haleluya. Anataka kukupa kilichokuwa bora zaidi kuliko kile ambacho ulikuwa nacho awali. Biblia inasema baada ya assignment ya shetani kuisha na Mungu kusema sasa basi, Mungu aliugeuza uteka wa Ayubu. Mungu aligeuza yale mateso ya Ayubu. Mungu aligeuza ule uchungu wa Ayubu na akampa Ayubu mara mbili ya vile vitu alivyokuwa navyo, alivyokuwa amepoteza mwanzo. Kumbe wakati Mungu anampitisha Ayubu kwenye haya mateso, alikuwa anataka baadaye ambariki double double, ambariki mara mbili zaidi ya vile alivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo usiogope. Inawezekana unapitia hayo, inawezekana unapitia magumu. Kumbe Mungu anataka kukupa double double. Kumbe Mungu anataka kukupa mara mbili zaidi ya hizo ulivyokuwa mwanzo, kwamba utukufu wake ukaonekane mara mbili kwenye maisha yako, kwamba ukuu wake ukaonekane mara mbili kwenye maisha yako, nawe utakuwa mshindi mara mbili katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako juu wakati tunaenda kuomba na kumalizia. Simama kwa miguu yako yote miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu. Mimi ninataka kila mtu amwambie tu Mungu asante. Haijalishi uko unapitia magumu, haijalishi uko unapitia changamoto, haijalishi uko unapitia nini. Kama ambavyo Ayubu alirarua vazi lake akamwambia Bwana, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Pamoja na kwamba ninapitia magumu, pamoja na kwamba ninapitia magonjwa, bado ninajua wewe ni Bwana, bado ninajua wewe ni uko. Sema na Mungu, mwambie Mungu tu asante. Hata kama hujala asubuhi na hujui utakula nini, mwambie Mungu tu asante. Hata kama una changamoto kwenye kazi yako, wewe mwambie tu Mungu asante. Mwambie Bwana, wewe ndio uliotoa na wewe ndio uliotoa, basi jina lako libarikiwe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu, watoto wako tuko hapa sasa, tunakutukuza Bwana, tunasema asante, maana neno lako linasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo yote ni mapenzi yetu kwako. Katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa misiba, tunakushukuru kwa magonjwa, tunakushukuru kwa vita, tunakushukuru kwa maumivu, tunakushukuru kwa kupoteza, tunakushukuru kwa majeraha. Asante mfalme wa amani, asante kwa ukuu wako Bwana, maana tunajua wewe ndio uliotoa na wewe ndio uliotoa. Basi tunalibariki jina lako, basi tunaliinua jina lako, maana ndio jina lenye nguvu, maana ndio jina lenye uweza, katika jina la Yesu Kristo. Endelea tu kumwambia Mungu asante, endelea kumshukuru Mungu, mwambie Bwana unatosha peke yako. Asante kwa uweza wako, asante kwa kibali chako, asante kwa ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamini Bwana, ninakuamini Bwana, ninakutukuza Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Fumba tu macho yako hapo ulipo. Baba mtakatifu, Baba mwema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako. Tunasema asante hata kwa ajili ya nyakati zote tunazozipitia katika maisha yetu. Haijalishi ni nyakati mbaya, haijalishi ni nyakati nzuri, lakini Bwana tunaendelea kukuabudu na kukuinua. Tunaendelea kulibariki jina lako na kulitukuza, kwa sababu tunajua wewe una kusudi kubwa ambalo umeruhusu litokee katika maisha yetu. Nasi tupo kabisa tayari kunyenyekea, tupo kabisa tayari kujishusha, tupo kabisa tayari kukubali na kusema Bwana, wacha mapenzi yako yatimie katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninakutukuza Bwana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe.